Mjengee Bwana Mungu wako, kisha ufanyeje?
Ukamtwaa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka.
Wa pili. Kwa hiyo hapo kuna sadaka za aina mbili, kuna sadaka ya kuvunja na kuna sadaka ya kujenga. Si kama unaelewa? Kuna sadaka wakati unapovunja, yaani unapoachana na mikataba ya huyo shetani, kuna sadaka ambayo inaitwa sadaka ya kujitenganisha, lakini kuna sadaka nyingine huku sasa unayoiachilia kwa Mungu wako kwamba mimi sasa naungana na Mungu wangu kupitia hii madhabahu, sasa wewe ni Mungu wangu, twende. Ila huyu tayari, kwa sababu alikuwa akipokea sadaka, hiyo madhabahu ilikuwa ikipokea sadaka. Kwa hiyo sadaka ya kwanza inatajwa kuwa sadaka ya kuvunja na sadaka ya pili inatajwa kuwa sadaka baada ya kumjengea Mungu wako, naye lazima you have to offer your sacrifice. Hapo sasa unaanzisha safari nyingine na madhabahu yako ya Mungu wako. Kwa hiyo sasa hapo inakuwa ni vita ya madhabahu na madhabahu. Mungu huyu uliyempa maisha yako ni mwenye wivu, yeye ndiye atakaye kusaidia dhidi ya miungu ile mibaya itakayoanza kufuatilia, kukasirika, kufanyaje. Kuna vitu usipofuata kanuni haviwezi kuondoka. Hiyo ndo kanuni ambayo tunaona tunafunguliwa macho, kila mtu anaweza akasoma akaelewa. Usipofuata kanuni, kuna mambo hayawezi kukuachia. Unajenga tu madhabahu, alafu huko hii nyingine bado nayo imesimama, hayo mambo hayaendi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutafanya haya mambo kwa utukufu na Yesu atainuliwa. Na hilo swala sio tu la kwenu, yaani hiyo ni generation, kwa sababu mzazi akiwa na Mungu ni raha sana kwa watoto. Yeye anajitambulisha kuwa mimi ni Mungu wa baba yako.